Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Mtazamaji wa PMTV karibu, hii hapa ni PMTV Habari. Mimi naitwa Juma Idi. Kama kawaida tunakuletea taarifa kutoka sehemu mbalimbali, matukio mbalimbali ya kisiasa, kiuchumi na kijamii, lakini kwa hisani kubwa kabisa ya PMBet hivi sasa kupitia Super Royal Sports, endelea kupangilia mkeka wako vizuri kabisa uingie katika draw ya kushindania gari aina ya Toyota IST ambayo inatoka kila baada ya wiki 5 pamoja na fedha taslimu. Jisajili hivi sasa pmbet.co.tz.
Kutoka Tanga unakwenda Pangani, unakwenda Saadani, unakwenda Bagamoyo, unakwenda Dar es Salaam, unakwenda Kisiju, unakwenda Kilwa, unakwenda Lindi, unakwenda Mikindani, unakwenda Mtwara. Ni bahari yenye kilomita 1000. Tuna hoteli ngapi za kitalii pale? Tuna mambo gani ya kitalii pale? Chache sana. Kenya wana kilomita 550 tu.
Kilomita 550
Ehe, eneo la Kwale, Lamu, Kilifi na Mombasa. Lakini wana restaurant, guest house na mahali wanaweza kulala watalii 800. 800, 800.
kubwa sana.
Ni kubwa katika eneo dogo tu. Sisi tunalo refu lile. Kwa hiyo tunachosema si kwamba serikali ikajenge mahoteli kule beach, hapana. Lakini serikali si ndiyo inayoratibu, ndiyo inayowezesha private sector na kadhalika. Kwa hiyo ili kumpa nguvu Angellah Kairuki na wizara yake kuweza kuratibu na kadhalika na kuratibu haya ya wawekezaji. Mimi ningetamani, nimelileta hili kwa maana gani? Ningetamani kuona Coast Beach yetu ile bahari ile imejaa mahoteli ya kitalii, au sio? Imejaa mambo mengi ya kitalii. Sio huu mchanga tu basi na beach. Hapana. Tufanye mambo mengi ya kitalii. Lakini fukwe zetu zote za maziwa, Ziwa Victoria, Ziwa Tanganyika, Ziwa Nyasa, fukwe zile. Utalii wake wa kwenye mchanga. Umesikia juzi anaongea mheshimiwa mbunge mmoja kuhusu maji moto kule Kyerwa. Wewe umewahi kufika Kyerwa? Kyerwa ni wilaya iko kule. Kuna mkoa unaitwa Kagera. Kama uliwahi kusikia.
Kagera. Kagera napafahamu.
Mimi niliwahi kufika huko. Kuna watu Shomile, kila mtu ana PhD ana master. Sasa Kagera wale mkoa wa Kagera una sehemu inaitwa Kyerwa. Ni wilaya ya Kyerwa. Ni jimbo la Kyerwa pia. Kuna sehemu inaitwa Mtagata. Mtagata manake kupata joto. Pale kuna maji ukichota tu unaingiza kwenye kikombe unaweka majani ya chai unakunywa. Ehe, lakini ni vivutio ambavyo ulisikia mheshimiwa mbunge akieleza bungeni kwamba hebu tuviangalie hivyo. Na alichokisema nimempenda kwa sababu ameniuliza swala la utalii kwamba tuachane sasa na ile ya mbuga za wanyama tu, Serengeti, Ngorongoro, Mikumi, which is very good, na najivuna nazo. Najivuna zitaendelea kutulisha kwenye utalii kwa miaka mingi, Mlima Kilimanjaro najivuna nao, lakini tuangalie mambo mengine, tuangalie hija, tunaangalia vitu kama hivyo, si ndio? Tunaangalia hija.
Kwa maana vitangazwi sana.
Havitangazwi sana. Kwa sababu Uingereza mwaka 2019 Uingereza alipata watalii wengi mno 2019. Alipata pesa ambayo sikumbuki kiasi chake, lakini ikitajwa aisee ni nyingi sana. Sasa nikajiuliza hii hela watu wali kwanza watalii wa ndani kwa ndani tu ndani ya Uingereza walikuwa karibu milioni 4. Ndani mle mle eti wanaenda kuona makanisa na museum na makao ya mfalme na kila kitu. Sasa wakati sisi sasa kwa hiyo makanisa yetu peke yake nasema sio kwa nia njema ya zamani yale ya kale na mambo mengine yanaweza katuletea pesa.
Kwao kilikuwa kitu cha ajabu sana.
Tusiangalie laini moja. Kuna vyakula vya asili, kuna ngoma za asili, kuna makao ya machifu. Machifu unajua wale walikuwa watawala zamani. Umewahi kusikia Mkwawa, Mirambo?
Najua.
Umewahi kusikia Mirambo wa Tabora, Mkwawa, Mazengo wa Dodoma, kwenye historia?
Tumesoma. Tumesoma.
Ehe, we Rumanyika wa Karagwe ana eneo kule kwao Kebushangaro, kila mwaka kuna ngoma zinajipiga zenyewe. Ikifika mwezi fulani ngoma zinajipiga, zinajipiga zenyewe. Kuna makazi yako pale Kanazi ya Chifu Nyarubamba aliyoacha pale yamejengwa vizuri kweli. Kuna historia kubwa. Kuna mengine yako sehemu pale tulipo mzika, Mungu amlaze mahali pema peponi, Ruge Mutahaba, Kabareko Mkama. Pale kuna pia sehemu moja hii. Nakupa mifano michache. Lakini kule kwa Mkwawa, Iringa, Dodoma kwa Mazengo.
Mirambo, kuna Chifu Kingalu Morogoro ambaye soko lake tumeipa jina la Chifu Kingalu. Unanielewa? Na maeneo mengine pia mengi. Je, swala la machifu na mambo ya kale tunayapa nafasi gani katika utalii? Issue ni kwamba yatuongezee watalii. Huku yatakuwa yanatuongezea watalii, halafu yana maintain history yetu. Yana maintain history yetu. Tatu, vijana wanapata ajira. Umenielewa vizuri hapo? Wale wanaokwenda field mambo ya tourism na nini wanapata mahali pa kwenda kufanya field attachment. Umenipata vizuri? Yaani hiyo ni ka connection ukikapanga vizuri kale. Mbona watu mnaenda, mnaishi, mnakula, utalii unawalisha. Sasa hiyo waliosema waheshimiwa wabunge ni kweli, pamoja na kwamba wizara inafanya kazi vizuri, maana kama hela waliopewa ni kidogo. Kwa hiyo sijui kama watamuongezea bajeti mheshimiwa waziri, lakini niseme tu kwamba anafanya kazi nzuri. Wizara ya Utalii Maliasili wanafanya kazi nzuri kama zilivyo wizara nyingine zote. Big up na wafagilia na mambo yanakwenda vizuri, na wakipata hizo bajeti utalii utaendelea kutuinua katika Tanzania.